Baada ya shule kadhaa za sekondari msingi kuamua kuchukua mwelekeo wa masomo ya Kirusi kama njia mojawapo ya kusaidia watoto angalau kuelewa lugha moja ya kigeni kwa mujibu wa mtaala wa CBE nchini, wadau kutoka taifa la Urusi ambao ndio walimu wa somo hilo wameeleza kuridhishwa kwao na hatua ya wanafunzi hususan kutoka shule za Kitutu Chache Kaskazini wamepiga chini ya mpango maalum ya Path to Russia. Wakizungumza katika shule sekondari msingi ya Motonto kule Kitutu Kaskazini, kaunti ya Kisii, baada ya kuzuru shule ambazo zinanufaika na somo hilo la kigeni.
Sana kuona wanafunzi wote kwa sababu wanafunzi wote wanajua Kirusi kidogo. Nimeshangaa. Wanafunzi wote wahadari sana na pia walimu na principal of this school.
I'm happy that when they first came and learned the Russian alphabet, they were able to catch it, they were able to comprehend it, and the enthusiasm that I witnessed here today when we were in class, I've seen them doing actual writings. Each one of them has been able to do their name in a wristband, and for me that is a progress.
This is a new language that is now taking root in our sites here, Kisii region. I think with more of their coming, our learners will get that opportunity to also learn another foreign language which they have never had.
And also the most we learn about the family values that we acquired most in the culture traditional of Russian.